ESMA PLATNUMZ ambaye yeye ni dada wa msanii DIAMOND PLATNUMZ ameweka wazi matamanio yake ya kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye atakuwa tayari kubadili dini kwa ajili yake, huku akiweka wazi kumtamania mpenzi wa bwana Muhammad. Unamjua Muhammad ni Barnabaclassic ambaye ni RayathebossS. Mpenzi wake anaitwa RayathebossS. So ESMA PLATNUMZ anatamani na yeye apate mpenzi ambaye atamfia kinoma noma mpaka kupelekea kubadili dini. So unajua Barnaba alibadili dini baada ya kuwa kwenye mapenzi na RayathebossS ambaye ni Muislam. So Barnaba ametoka kwenye Ukristo na kumfuata kwenye dini ya Uislamu mpenzi wake RayathebossS, ambapo kwa sasa Barnaba anatambulika kama Muhammad, Bwana Muhammad. So yeah, ESMA PLATNUMZ na yeye anatamani ampate mtoto wa mtu apate kubadili dini kwa ajili yake, atoke Ukristo aingie Uislamu, then wapendane forever. Mara kwanza alisema kama hataki ndoa, sasa hivi anataka ndoa. ESMA PLATNUMZ, karibu sana. Hii ni ETrending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Twende tukamwangalie vizuri huyu ESMA PLATNUMZ. Yes, hii ni siku chache tu zimepita baada ya ESMA PLATNUMZ kuweka wazi kuwa hana mpango wa kuingia kwenye ndoa, bado yupo yupo. Mambo ya ndoa amenawa mikono. Stories zikawa nyingi. Sasa Esma kwa sababu ya yule Msizwa au kwa sababu gani, mbona hivyo, wewe bado mdogo, olewa. Stories zilikuwa nyingi. Sasa nafikiri amesikia maombi yenu au amesikia vile ambavyo mnamtaka afanye. Si mnataka aolewe, yupo tayari, ila anataka kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye kidogo amempenda bana. Yaani huyo kaka awe amempenda Esma. Hajataja vigezo vingi, ila anachotaka yeye huyo mkaka atoke kwenye Ukristo aende kwenye Uislamu, kwa maana ya abadili dini kwa kumfuata yeye ESMA PLATNUMZ. Kama nawaona ndugu zangu wa Kikristo mnavotoka kwenye Ukristo na kwenda kwenye Uislamu kwa ajili ya ESMA PLATNUMZ. Oh yes, kupitia Insta story yake Esma ndo ametupa hiyo story yake ya kwamba matamanio yake au ndoto yake au wivu wake ulipojikita ni kwa RayathebossS, lakini pia anaona wivu kwa sababu anatamani na yeye ampate mwanaume ambaye atampenda mpaka abadili dini kwa ajili yake. Kupitia Insta story yake amemtagi mpenzi wa Barnabaclassic anaitwa RayathebossS, mtoto wa Mama Kimbo huyu, akaandika: RayathebossS, nimejikuta na mimi na kuonea uwivu, si atokee mtoto wa mtu wa Kikristo anipende mpaka abadilishe dini kwa ajili yangu, mjane mie. Kumbe inawezekana bwana, sitaki usingo, sasa ajitokeze aslim tu kwa kweli kwa ajili yangu. So kama kuna mshikaji ambaye yuko tayari mtaani kwako, unajua yuko tayari kabisa kuslim kwa ajili ya mwanamke, basi mwambie ESMA PLATNUMZ ni chaguo zuri, kwa sababu Esma yupo tayari. Hajataja vigezo, sijui mweupe, sijui mrefu, sijui umri fulani, sijui pesa, sijui Yeye amesema ajitokeze mtu. Sasa hapo ndo patashikika huko DM ya ESMA PLATNUMZ. Unajua kama anawaanza wenyewe, anawaanza mwenyewe kwamba jamani ajitokeze mtu mwenye kuweza kubadili dini akanifuata kwenye dini yangu. Mimi sitaki usingo tena, hataki usingo tena, hataki. Mara ya kwanza tuliona anaimba wimbo wa Harmonize, I'm single, single again. Sasa hivi anasema hataki usingo tena. Imekuwaje? Anamtamania Raya. Eti anataka mtu abadili dini amfuate kwenye dini yake ya Uislamu, basi waweze kufanya maisha. Unajua ESMA PLATNUMZ naye ana visanga vyake amepitia pitia, kwa sababu mapenzi yake hayo ambayo aliyaonyesha au aliyaweka wazi tumeshuhudia. Kuna ups and downs ambazo alikuwa anapitia. Amepitia na Petit Man wa kuacha ambaye ni baba wa mtoto wake Taraj, lakini pia amepitia na aliyekuwa mume wake. Sasa huyo ndo paswa kichwa, anaitwa Msizwa. Unajua Msizwa wewe. Alifanya matukio yake, matukio fulani hivi anayajua yeye, mpaka Esma akasema you know what, I'm done. Yaani kama ni ndoa hii, si tuliiweka wazi Instagram, basi huko huko Instagram tutasema mimi na wewe basi tena. Sitaki. Maana aliolewa kama mke mmoja tu kwa bwana Msizwa, kumbe kuna mke mwingine. Mapicha picha wenyewe Waswahili wanasema mazingzong yakawa mengi, akaona wewe ya nini mie? Ya nini? Wacha niachane na huyu mtu. Bana Msizwa basi wakaachana, lakini picha picha zilikuwa nyingi. Stories zilikuwa nyingi mpaka wewe mwenyewe ukisoma story unasema you again, oh excuse you.
Unaona too much stories, dramas, yani unaona kama drama, lakini kiukweli ameyapita yote yale, na mpaka sasa hivi anasema amechoka usingo. Sasa hivi yuko tayari kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko tayari kubadilisha dini na kumfuata Esma Platnumz kwenye dini yake ya Kiislamu, na wakaishi maisha yao mazuri tu kwa sababu ashachoka na usingo. Mara ya kwanza aliwapa uhuru mashabiki zake kumuuliza maswali kupitia Instagram account yake, na kuna mmoja akamuuliza, vipi kuhusu ndoa, una mpango wa ndoa tena? Akasema, mimi na mambo ya ndoa tena? Nimenawa mikono, mniache kidogo nile maisha. Ale bata. Yaani kwa lugha nyingine bado yupo yupo sana tu, kama ambavyo Mwana FA aliimba kwenye ngoma yake. Lakini sasa sijui alikaa akaona Mwana FA mwenyewe alisema bado nipo nipo, afa akaoa, mimi ni nani niwe single? Harmonize mwenyewe yupo single, lakini sasa hivi anaweza akatangaza mahusiano yake mapya. Akaona ya nini mie, basi mtafute mtu atayenipenda, abadili dini anifuate, alafu tuendelee na mambo mengine. So yeah, Esma Platnumz anamtamania mpenzi wa Barnaba Classic, Rayatheboss. Raya nimeona amerepost kupitia Insta story yake, na yeye amemwambia inshallah, na iwe itakuwa hivyo basi. Esma Platnumz kama mambo ya usingo kayachoka. Juzi kati tumeona mazingzong mengine na Baba Taraj Petit Man wa kuache. Peti anasema amekatazwa kumuona mtoto. Amepeleka zawadi shuleni, shule ambayo alitafuta mwenyewe, lakini amezuiliwa kumpa zawadi bintie kwa sababu ya mama yake. Mama yake naye akaja kusema kuna kipindi alifukuzwa na huyo bwana, akaenda kulala kwa Diamond Platnumz. Kwa hivyo kuna mengi tu ambayo hatuyajui. Nafikiri wamechagua kutoyaweka wazi kwa sababu huwezi ukaweka business zako zote mtandaoni. Utakuwa mtu wa namna gani? Wewe ni kitoto cha Instagram mpaka uweke story zako zote Instagram. So yeah, Esma Platnumz kuna vingi ambavyo naye anavyo, Petman kuna vingi ambavyo naye anavyo, lakini wametupa hivyo vichache na bado tunashangaa, jamani hivyo kumbe. Wengine wanasema jamani mpe mtoto babake, mtoto wa baba jamani. Yani mambo ni mengi, lakini ndio hivyo Esma Platnumz, Petman wa kuacha. Petman yeye ameoa huko, ana mtoto mwingine wa kiume. Esma naye ana mtoto mwingine mkubwa kwa Taraj, Tahia anaitwa, afu ndo kuna Taraj, lakini hajaolewa tena. Baada ya kuolewa na Msizwa alivyoachana naye, hatujamuona akiwa kwenye mahusiano, though kulikuwa na maneno kwamba yuko na mahusiano ya kimapenzi na Koi Mzungu na nini, lakini baadaye zikakata zi. Sasa hivi hatuna mtu ambaye tunasikia yuko naye kwenye mahusiano. Sasa hivi anasema bana yuko tayari kumpata mwanaume ambaye atabadili dini kwa ajili yake, akamfuata kwenye Uislamu, basi waishi maisha yao mazuri, kama wakifanikiwa waende kwenye ndoa inshallah, mambo yawe hivyo, ila usingo hataki tena, na anamtamania kweli Rayatheboss baada ya kupendwa vizuri. Maana kuna kupendwa afu kuna kupendwa vizuri. Yeye amependwa vizuri na Barnaba mpaka akabadilisha dini yake kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu. Kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu kwa ajili ya mwanamke. We kuweza. Hata kama uwezi, wenzio wanaweza. So kuna mwingine nafikiri atajitokeza atabadili dini kwa ajili ya dada wa Diamond Platnumz. Though wengine wanaendaga kwa Esma kwa sababu ya Simba Diamond Platnumz. Lakini sijui, namuombea kheri bana, ampate mtu atayempenda kweli, then wafanye maisha. Maisha bana, unatakiwa uwe na mpenzi, we sio ng'ombe. Tafuta mpenzi, mpendane, we sio ng'ombe. Sijui unanielewa. Haya bana, huyo ni Esma Platnumz. Natamani kuona comments zenu wa Bongo. Hey, hapo chini. Esma bana akasema hataki usingo, anatafuta mtu, anatamani apate mtu ambaye atabadilisha dini kwa ajili yake. Can you imagine that? Drop your comments. Mimi naitwa Sarafina Jerry, and just like that, I'm done. Bye.